Uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Baba Levo ameweza kuibuka upya na sakata zima la Diamond Platnumz pamoja na baba yake mzazi ambaye wengi tunamfahamu, mzee huyu ambaye anajulikana kwa jina la Abduli au jina maarufu ni Nyange. Ila Baba Levo ameweka wazi na kusema kwamba anajua chanzo cha Diamond Platnumz na baba yake kutokuwa na mahusiano mazuri kati ya baba na mtoto. Ameweka wazi na kusema kwamba chanzo baba huyu ameweza kuyataka mwenyewe kuwa mbali na Diamond Platnumz licha ya mtoto huyu kuwa maarufu au kuwa kioo cha jamii katika sehemu mbalimbali. Watu wengi wanamfuatilia Diamond Platnumz licha ya baba huyu kutokuonekana kuonyesha ushirikiano kati yake na yeye na mtoto wake. Baba Levo ameweka wazi na kusema kwamba baba huyu aliweza kukimbia ujauzito enzi hizo Bi Sandra alivyokuwa ana ujauzito, ambaye kwa jina lingine anajulikana kama Mama Dangote. Kipindi hicho alivyokuwa mjamzito aliweza kukimbiwa na baba huyu, licha ya kutambua kwamba ni mjamzito aliweza kumtelekeza, na ndio chanzo Baba Levo akaanza kusema kwamba alijitakia mwenyewe kujitenga na uwepo wa familia yake licha ya kujua kwamba mwanamke huyu ambaye aliweza kubeba ujauzito ni mtoto wake na ni damu yake ameibeba. Watu wengi wamejiuliza ni kwa nini Baba Levo ameenda kuibua sakata hili licha ya wawili hawa kutokuwa na maelewano mazuri, na hata yeye na Bi Sandra hawako vizuri. Ndio maana hata sasa hivi huwezi kuona posti yoyote ambayo inamuonyesha Mr. Nyange akiwa na Mama Dangote au akiwa na familia yoyote ambayo inahusiana na Diamond Platnumz. Na hata sasa hivi kwenye hizi sherehe ambazo zinaenda kuandaliwa na Diamond Platnumz hivi karibuni hajaweza kupewa mwaliko wowote na mtoto wake, na watu wengi wamejiuliza Diamond Platnumz ni kwa nini anaendelea kumtenga baba yake licha ya kujua ukweli mzima kwamba baba yake alikuwa ni mtu ambaye alimbebesha mama yake ujauzito na kumtelekeza, na hata baadaye aliweza kujirudi na kusema kwamba alikwisha kosea, ndio maana akaamua kuja kuomba msamaha, na wawili hao walionekana kama vile wamekwisha sameheana na hata kila mtu akaendelea kufuata mambo yake. Wewe kama shabiki una lipi la kumwambia Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako ndani ya comment section.